Mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Salama. Mchezo umetamatika.
Mchezo
Stephane Aziz Ki ndio shujaa wa mchezo.
Ndio. Nilijua lakini sikudhani. Nilijua lakini sikudhani. Wakati naingia nilichelewa kidogo, Aziz alikuwa kashapiga goli la kwanza. Wakati nafika kwenye jukwaa washarudisha wale jamaa. Lakini mimi nikasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda magoli 3. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda magoli 3. Na kweli kilichotokea ndio iko. Aziz Ki hakuna mfanoe. Yaani hayupo uwanjani kama hayupo, lakini akiushika ule mpira unajua muda wote anabadilisha matokeo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, pointi 3, goli 3, Allah ashukuriwe. Tunasubiri mchezo mwingine ufuatao.
Umeonekana una furaha sana siku ya leo, karibu umekimbia uwanja mzima. Siri ni nini ya kuwa na furaha hii?
Bwana, kwanza mimi nyumbani kwangu, mimi Yanga, mke wangu Yanga, watoto zangu watano wote Yanga. Hadija, Hawa, Rujana, Rumaisa, Amina, wote Yanga sisi. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu Yanga ipo ndani ya damu. Nimerithi Yanga kutoka kwa mama na mimi mwenyewe naipenda sana Yanga. Watoto wangu wanapenda sana Yanga. Huwa navaa jezi sana, lakini leo nimetokea kazini, kwa hiyo ile jezi nikashindwa kuvaa asubuhi. Sijui nisemeje, lakini Yanga ipo ndani ya damu yangu kabisa, ndani ya damu. Wanaonifahamu wananifahamu, na mimi naitwa Mustafa Kijuso. Sana sana vlog yangu na Yanga achana nayo.
Mara kadhaa mechi dhidi ya Azam imekuwa ngumu, kwa maana mchezo unatamatika kwa sare ama goli moja ama goli la 3-2 kama ilivyotamatika leo.
Hapana. Unajua kuna kipindi fulani wa jamaa walikuwa kama wanatupatia patia vile, lakini sasa hivi watakuja watacheza mchezo wao wanaotaka wao, lakini sisi tulikuwa kamanda, tulikuwa kwenye njia tu. Basi wamekwisha. Leo wamefanikiwa kupata goli 2, sisi tumepata goli 3, lakini yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Ujumbe kwa opponent wako ama mpinzani ambaye utakutana naye siku za mbele, Yanga mtamfanya nini?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akae vizuri tu, akae vizuri. Siwezi kusema tutamfanya nini, lakini akae vizuri tu kwa sababu wao watacheza na sisi tutacheza. Lakini mwenye mchezo mzuri zaidi atajulikana ni nani.
Novemba 5 dhidi ya Simba hapa hapa Lupaso ama Benjamin Mkapa Stadium. Unadhani mchezo utakuwa wa aina gani na pointi 3 zitakuwa kwenu?
Kwa kusema kweli wale jamaa timu hawana. Wale timu hawana. Simba sasa wanatembelea limu. Kama gari basi inatembelea limu. Wanashinda, yaani wanapata matokeo sometime kutokana na uongozi wao wa huku chini chini, siwezi kuwataja jina, lakini timu hawana. Timu inatembelea limu, timu inacheza dakika 20 25 tu. Kutoka hapo tena wanasaidiwa tu na watu wengine. Siwezi kuwataja hapa, itakuwa naweza nikafungwa mimi jamani.
Asante sana Baba Hadija.
Bana, nashukuru sana kaka, nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Natamani nisende nyumbani saa hizi nifurahi hapa hapa tu. Nafurahi. Asante.